Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kisii County, ambapo kwa mara nyingine timu ya Linda Mwananchi ikiongozwa na Edwin Sifuna, James Orengo na Seneta Osotsi wamefika kwenye hafla ya mazishi manyumbani mwake Seneta wa Kisii County Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi, huku pia bintie aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga, Winnie Odinga akijiunga na hii timu ya Linda Mwananchi siku ya leo kule Kisii County. Ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, maelfu ya wananchi wamejitokeza siku ya leo ili kumpokelea kinara wa Linda Mwananchi Mheshimiwa Edwin Sifuna, kina James Orengo Osotsi pamoja na Winnie Odinga ambaye amekuwa kimya kwa kipindi kirefu bila kujitokeza kwenye mikutano za kina Edwin Sifuna. Lakini sasa unaona kwa mara nyingine Winnie Odinga amerudi tena, anaanza kuungana na timu ambayo imekuwa ikipinga mpango wa broad based government na imekuwa ikipinga ODM kufanya coalition na William Samoei Ruto kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Huku ni Kisii County, watazamaji wangu, na ground imeongea. Hapa ni one term, hapa ni Linda Mwananchi. Ni eneo watazamaji wangu bado William Samoei Ruto na yeye kwa upande mwingine anazidi kung'ang'ana ili kuona kwamba atajizolea kura kutoka kwenye ili eneo kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini sasa watazamaji wangu kule Kisii County, kule Mulembe Nation, haya maeneo yote sasa hivi yanazidi kuungana. Leo viongozi wakubwa kwenye ulingo wa kisiasa wa upinzani walikuwa pale, ikiwemo Daktari Fred Matiang'i, Deputy Party Leader wa chama cha Jubilee kweli Party. Kwa kweli watazamaji wangu, hii ni hafla ambayo imekuwa kubwa zaidi kule Kisii County, imewaleta pamoja viongozi wengi, viongozi ambao wanazidi kuungana ili kupinga broad based government na kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna habari ambazo mtazamaji wangu ningependa kukufahamisha ya kwamba Edwin Sifuna siku ya leo amefika pale na chopa, amefika akiwa na ndege, kinyume na vile ambavyo wengi walitarajia kwamba angefika kwa barabara baada ya kuonywa asidhubutu kutumia ndege na former president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Kisii County uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo baada ya Edwin Sifuna kufika ground kuendelea kuzungumza na wananchi na kumpatia heshima zake za mwisho mama yake seneta wa Kisii County Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kabla sija kupeleka pale ground mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ile hadhi ambayo wakulima wetu walikuwa nayo, kwa sababu hiyo ndio nyinyi mlikuwa mnategemea. Kwa hivyo mimi nataka nikamilishie hapo, niwahakikishie. Unajua wanasema kwa kizungu the proof of the pudding is in the eating. Sijui kwa Kikuyu tunaweza semaje. Mimi najua kwa nini mnatushuku na nitawaambia kwa nini mtatushuku. Mumesikia viongozi wengi wakiongea vile kina Sifuna wanaongea. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri. Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu. So najua kwa nini hata mimi nikisimama hapa saa hii niwaambie hatutanunuliwa, hamuamini. Kwa sababu Wakenya wamezoea kudanganywa. Wakenya wameona watu wengi ambao walikuwa wanafikiria wanaweza weka matumaini ndani yao, halafu kidogo kidogo wanawageuka. Mimi nataka niwaambie, wacha tungoje. Wacha tungoje. Kule Western niliwauliza kati yao na mimi, wacha tuone nani atatoroka wa kwanza. Na nataka nirudie hapa nikiwa Nyeri. Wacha tuone kati yenu na nyinyi na mimi na sisi wanalinda mwananchi, nani atatoroka wa kwanza. Mumenyamaza ni kama ni nyinyi mnajua. Mnajua. Moderator ya mwisho, Mheshimiwa Riggy G, kuna jambo ambalo lazima nikuexplainie. Sisi wana ODM ambao tulikuwa kwa competition na nyinyi watu wa Kenya Kwanza, tukipata mwanya ya kuweka kati yenu lazima tungeitumia. Sasa wakati impeachment yako imekuja, wacha nikwambie tu ukweli. Mimi ni SG wa ODM. Naangalia naona hapa hawa watu wawili wameanza kugombana, wacha tuongeze sisi moto, wakozane wao, ni shauri yao, si hao unajua pale wanatuana. Kweli tu kweli, nataka niulize hapa Nyeri, mlikuwa mnataka nifanye nini kama SG wa ODM? Si nilikuwa nitafutie chama yangu nafasi, si ndio?
Na si unaona Kasongo ameingia kwa shida? Si unaona Kasongo ameingia kwa shida? But Mheshimiwa Riggy G, let me tell you, we are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu. Niguo basi, hiyo ndio ya mwisho, nimemaliza. Asante sana bwana moderator. I want to make a very difficult request because you have really, really given us time to be able to have this conversation. But nilikuja na baiskeli ingine haipendi mvua, na walituambia huyo mwendeshaji ya kwamba tusipotoka hapa 3:30 itakuwa ni ngumu kurudi Nairobi, na kesho tungelala, lakini kesho tuko Kisii. Mheshimiwa, you know, we are burying the mother of our colleague Senator Onyonka and we really have to leave. Sio kusema ati tunataka kukosea kanisa heshima, sisi ni wanaheshima. And I want to assure you, and you can hold me to account, because these proceedings are being streamed live. I will follow those proceedings. Na next time ukikutana na mimi uniulize nilisema nini kwa Kanini Kega, nisipopata unichape kiboko.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Kisii County. Na watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnaona huku Linda Ground ikiendelea kupoteza umaarufu pale ground, unaona Linda Mwananchi vile ambavyo viongozi wake wanaonekana kama ndio party leaders wa ODM, ile mbwembwe, shangwe na nderemo ambazo wanapokelewa nazo, vile ambavyo maelfu ya wananchi wanajitokeza kumwona tu Edwin Sifuna, kuona akona yepi ambayo atakuwa anawaambia waendelee kujiandaa ili kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ni habari njema watazamaji wangu kwa Fred Matiang'i, kina Kalonzo Musyoka na kina Rigathi Gachagua kusikia kwamba kina Edwin Sifuna wako tayari kufanya kazi na wao ili kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Ajenda kubwa ni Ruto must go, ajenda kubwa ni one term, na wakimuondoa William Samoei Ruto wakiwa united itakuwa ni vizuri kuliko kumuondoa William Samoei Ruto wakiwa divided. Hivi majuzi akizungumza watazamaji wangu, huyu seneta wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna alisema kwamba njia pekee ya kumshinda William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ni kukuwa na united opposition. Lakini sasa wasipokuwa united, kila mtu aamue kusimama kivyake, watakuwa wamemsaidia William Samoei Ruto na kumwezesha kurudi mamlakani virahisi. Sasa tunaona ni vizuri, tunaona vile ambavyo watazamaji wangu, hii united opposition inazidi kuwa kitu kimoja. Mpaka sasa hivi hatujaweza kuona wasaliti ambao wameanza kujiunga na broad based government ama kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Mambo yako vile vile, united opposition inazidi kuwa strong, na unaona sasa kule Mulembe Nation, kule Luo Nyanza, Linda Mwananchi nayo imekuja kuitupilia mbali ile Linda Ground ya Oburu Oginga. Tarehe ni 31 watazamaji wangu, ambapo Linda Mwananchi itakuwa inarudi tena ground kule Homa Bay County, nayo Linda Ground itakuwa na mkutano sawia hiyo hiyo siku kule Kisumu County. Niko na hayo tu kwa sasa watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Na baada ya kufika kule kwenye mazishi ya mamake Seneta Onyonka kule Kisii County, Winnie Odinga naye ako na ujumbe gani? Kina Osotsi, kina Orengo, kina Sifuna wako na ujumbe gani kwa wananchi pamoja na the United Opposition? Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafa.